Unasalimika mtazamaji wa runinga Ngoma ya Kivu, karibu kupokea matangazo ya hii Jumatano, inakuwa tarehe 20 mwezi Oktoba 2021. Nyuma ya kamera Ushindi Tabende pamoja na Sharmachi Fuliro wanakuwa wakishikilia mitambo. Na tuanze na habari hizi. Muungano wa kiraia Tournons la Page imeandikia Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumuomba asiweze kumsimika rasmi kama kiongozi wa tume huru la uchaguzi ambaye ni Denis Kadima Kazadi, kama vile aliwahi kutajwa mnamo siku zilizopita. Kibarua hicho kikisainiwa naye Jean Chrysostome Kijana, wanaandika kwamba tangu kutangazwa kwake habari zinakuwa nyingi kuhusu kuwepo kwake kunako nafasi hiyo. Hawa uzani kwamba ni swala la kupekua kwanza vizuri kabla waweze kumhakikisha kunako nafasi hiyo ili kuweza kusaidia kura inayoandaliwa mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iweze kuendeshwa bila mambo ya magendo. Utakumbuka kwamba ni tangu tarehe 17 siku ya posho iliyopita ndiyo bunge nchini iliwahi kutangaza Denis Kadima Kazadi kama ambaye atasimamia tume huru la uchaguzi nchini Kongo ya Kidemokrasia. Huyu amemgomboa Corneille Nangaa ambaye mnamo kura iliyopita ni yeye aliwahi kuwa kiongozi wa tume huru la uchaguzi. Sindiketi ya walimu wa Kikatoliki mnamo jiji la Kinshasa wameamua kuacha masuala ya mgomo na kufungua njia ya masomo. Hawa wamesema ni kwa ubora wa watoto, la sivyo maisha ya kesho ya watoto inaweza ikawa hatarini. Wamefungua na kuacha mgomo kisha kikao walichoendesha baina walimu na waziri Tony Mwaba.
Kwa sindiketi hiyo ya DRC wameona wamalize masuala ya mgomo kwa ubora wa kesho ya watoto. Inatakiwa watoto waanzilie tena njia ya masomo. Ni kisha mkutano uliowakutanisha na Waziri Tony Mwaba. Sindiketi hiyo inajulisha kwamba imeanza mgomo tangu Oktoba 5, 2021 kisha kikao walichoendesha kunako Lisempiko Palembe. Hawa uzani kwamba government ya DRC itatekeleza masuala ya kibarua chao na kujibu malalamiko yao mnamo kibarua walichowaandikia tangu Oktoba 6. Sindiketi hiyo inaongeza kwamba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inalaumu walimu sababu wameomba haki yao bila kuheshimu mrorongo wa sheria. Walitakiwa kukaa kwenye meza moja kwa mazungumzo. Wanajulisha kwamba wameona ni maisha ya watoto ya kesho yanakuwa hatarini, sababu ni kisha juma mbili karibuni tangu shule lifungue milango, watoto wanabaki nyumbani. Wengi uzani kwamba tendo hilo la kuondoa masuala ya mgomo kwa walimu itasaidia maisha ya kesho ya watoto.
Habari zingine ni kwamba shirika la akiba na mkopo Chai limeenda kuanzisha uzinduzi wa mahimizo kuhusu masuala ya elimu ili kuweza kusaidia watoto wote wapate elimu iliyo bora. Hawa wamechukua mikondo mitatu ikiwemo mkopo elimu, mkopo majifunzo, mkopo maisha bora. Upande wake Ramazani Machumu ambaye anakuwa moja kati ya wasimamizi wa marketing kunako shirika hilo la akiba na mkopo anajulisha kwamba ni wadhamini wao Opportunity International ndio wameonekana kuwaunga mkono ili kutekeleza masuala hayo yaweze kupitika vizuri. Habari itakuwaje? Tumfuate pamoja.
Inamsaidia Copec Chai kwamba anaweza kuja akachukua pesa na Copec Chai inalipa mara moja masomo, kisha yeye anakuwa analipa Copec Chai polepole kwa miezi 10, miezi 8, haijalishi miezi ambayo atachukua hiyo mkopo, nitapata kumsaidia. Kwa wale wenyeji shule ni kwamba anaweza kuwa na lazima ya kuuza vyombo vya kazi au kujenga. Sanduku ya akiba na mkopo achana inampatia hiyo fursa ya kuchukua mkopo ambayo italingana pia na pato ya shule. Inaweza kuwa iko na lazima hata ya dola 200,000. Sanduku ya akiba mkopo acha iko tayari kumpa hizo pesa ili apate kufanya kazi ambayo inalazimisha kwenye shule yake.
Jambo la furaha ambao wanakuwa maprofessional wa kuchukua chaki ambao wanajulisha kwamba mambo hayo yatasaidia watoto wote kufaidi na elimu iliyo bora. Mwakilishi wa kiongozi wa shule la Decouverte kwenye kamera ya wapashaji habari wa Ngoma ya Kivu.
Inaweza fikia banakulomba kwa masomo ulipe $100 kwa limoya, naona, lakini unafika mudifficulté kama uko watoto tano sita, unajikuta uko mudifficulté ya kuréunir $500 kwa limoya, lakini ukienda ku Copec Chai unalomba bakupatie ile crédit, unaona ile crédit utende unaivire directement ku masomo ya batoto, banaza soma normalement. En tout cas, Copec Chai iliwaza mzuri kufuatilia kutia ile produit juu isaidie kuboresha maisha ya wazazi pia sisi walimu.
Tujulishe kwamba katika utafiti ulioendeshwa na viongozi wasimamizi wa mashirika za akiba na mkopo wamejulisha kwamba shirika la akiba na mkopo Chai linakuwa nafasi ya kwanza mnamo Afrika kwa kutumika katika haki na abiria ama wateja wanaowawekeza pesa ama kuchukua akiba kunako shirika hilo la akiba na mkopo. Tupige jicho mnamo jiji la Uvira. Naibu meya wa jiji la Uvira ambaye ni Kiki Kupenda anaomba wakaaji wa Uvira waweze kutumika pamoja na sekta ya usalama ili kuboresha hali ya usalama mnamo jiji la Uvira. Huyu ameyasema wakati wa majadiliano na wapashaji habari wa jengo hili linalokutolea habari hii, sababu anajulisha kwamba masuala ya usalama ni jukumu la kila mkaaji na sio la viongozi peke yao.
Ndiyo, kwa kukomesha ile usalama mdogo, kwa kweli sisi wa representant wa l'Etat tunafanya nguvu zote ili ile mambo ya malizike, mais tunaomba pia raia tuunge mkono, puisque pako mambo mbalimbali inapitika ndani ya mtaa ya vijiji yetu yenye sisi peut-être hatuwezi fahamia, mais population anajua des fois huyu iko mtu mbaya, huyu haiko mtu mbaya, anafanya hivi, anafanya hivi. Kama hatushiriki, hatuambie, mpaka wakati ingine hatutafahamia. Donc il faut population naye atuunge mkono, tuungane mkono, tunaweza tukamaliza hii hali ya usalama mdogo. Hali iko sawa, hali kabisa iko sawa.
Tuweze kuhitimishana habari za michezo ni kwamba shirika la wapashaji habari wa michezo mnamo jimbo la Kivu ya Kusini linalosimamiwa naye Erite Boroto pamoja na Fundi Obedi wamemsimamisha ambaye anakuwa Kabala ambaye ni mwanamemba na shabiki wa timu ya Shalalile Muungano kuweza kuhudhuria vipindi vyote vya habari za michezo mnamo jimbo la Kivu ya Kusini ama kukutanika mnamo mikutano yote yanayokabiliana na masuala ya wapashaji habari wa michezo mkoani Kivu ya Kusini ama kuhusishwa mnamo swala lolote linalokabiliana na masuala ya wapashaji habari mkoani Kivu ya Kusini. Hatua hiyo imechukuliwa na muungano wa wapashaji habari wa michezo mkoani ni kisha matusi na maneno mabaya ambayo Kabala anayekuwa shabiki wa timu ya Shalalile Muungano aliyotoa mitandaoni na hata hadharani dhidi ya wapashaji habari wa michezo mkoani Kivu ya Kusini. Huyu amewekwa kando, hakuna redio itakayompokea kupita katika vipindi vyovyote vile vya michezo hadi pale ambapo ataonekana kujisalimilisha. Na mashindano ya mpira wa miguu ya vijana wa chini ya miaka 17 juma la kwanza limeanza kutimua vumbi leo. Timu ya FC Birek imeonekana kucheza na timu ya FC Scorpion, matokeo goli 2-0 kwa faida ya timu ya FC Scorpion. Na vile vile timu ya FC Twegarane imeonekana kucheza na FC Shishi, matokeo ilikuwa goli 1 pande zote, hapakuwa mshindi na hapakuwa mshindwa. Mwisho wa matangazo kwenye runinga. Mtazamaji wa runinga hii, Mungu akubariki. Alamsiki.
Élevons nos